Kwa muda wa saa 3, Moses Kuria alihojiwa na makachero katika makao makuu ya kikosi cha CID akitakiwa kueleza matamshi yake ya hivi majuzi yaliyoashiria uchochezi kulingana na Tume ya Uwiano wa Kitaifa NCIC.
Ule mtu wa vitendawili alisema ati nyinyi sijui ni militia ya Jubilee. Hapa Gatoiro nyinyi ni militia yangu, mimi sitaki ujinga. Nimewapatia mapanga, kata mtu kama mtataka.
Lakini Kuria anashikilia kuwa alinukuliwa vibaya, kauli aliyorejelea hata baada ya mahojiano na CID. Kuria anadai hana makosa na kwamba analengwa visivyo na vikosi vya usalama.
I believe the truth shall set me free. I believe that justice shall be done.
Mahojiano ya leo yanafuatia pendekezo la mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko kuwa Kuria achunguzwe mara moja kuhusiana na matamshi yake. Itakumbukwa Kuria angali anakabiliwa na shtaka la matamshi ya chuki katika mitandao ya kijamii, kosa ambalo aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5. Sasa Tobiko amependekeza dhamana hiyo kufutiliwa mbali kutokana na madai mapya dhidi ya Kuria. Mwenyekiti wa Tume ya Uwiano wa Kitaifa Francis Ole Kaparo ameendelea kukashifu matamshi ya Kuria, akivitaka vikosi husika kutekeleza wajibu wake dhidi yake.
Ignore all the inciters in this country. Give them a blackout. And if they don't get an avenue of disseminating their venom, I hope they will shut up.
I think the issue of Kaparo's partisanship on this matter is something that's not lost on Kenyans. And I ask him to be cognizant that he is leading a legal commission and he may have his views, but he has to remember he has got some statutory responsibility.
Lakini masaibu ya Kuria huenda yakachacha baada ya mwenyekiti wa chama cha TNA Johnson Sakaja kuelekeza kamati ya kinidhamu ya chama hicho kushughulikia madai dhidi ya mbunge huyo. Sakaja anasema Kuria amekiuka sheria za chama hicho na kukiharibia sifa. Sam Gituku, Citizen Nipashe.